Alexander TV for professional update.
Niache mazoea P-Boy Striker.
Na people. Kila ukitaka ushirikiano kunja goti kwa Mr. Shobi Yopa, uendelee na ushirikiano nao.
Nimemwomba msamaha nisamehe.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes bane, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe A4G na leo ni mastori kibao na dada yetu au mama yetu Tina Brenda. Inakuaje? Kachonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Misha vipi?
Mishiko sawa.
Naona unamwagilia moyo.
Natuliza moyo kidogo kidogo.
Energy safi.
Ndio.
Nyawa sana. Okay, kwanza tuende kwenye mpango mzima wa kazi zako. Vipi kazi zako zinaendaje?
Kazi ziko sawa.
Niko sawa.
Ndio.
Tumeona umeachia audio ya number 1 wewe pamoja na Perfect Boy. Ko vipi video lini?
Video hivi wiki ndo tuna maandalizi, tunaweza tukamaliza kushuti video.
Okay.
Ndio.
Kwa mazingira hapa kwetu tumemzoea Tina Brenda kumshirikisha sana Perfect Boy kwenye collab nyingi nyingi za Tina Brenda. So kwa nini Perfect Boy?
Mimi sijawahi kumshirikisha Perfect Boy kwenye kolabo nyingi, tuna kolabo mbili tu. Amenishirikisha mimi alafu mimi pia nikamshirikisha, ndio.
Naona umemshirikisha. Lakini mashabiki walikuwa shazoea ile ni kama vile umshirikisha tu kwa sababu mmefanya kwa pamoja. Sasa kwa nini unaona hiyo relation nyinyi wawili, kwa nini?
Kitu cha kwanza ni maelewano, alafu ndo tunaingiza kazi.
Ndio mnaingiza kazi. Lakini kwa ushirikiano tunakuona huko karibu sana Mr Perfect Boy. Kwa nini?
Hapana, mwa kila siku mnaniulizaka niko karibu sana na Perfect Boy. Mimi nimeshawaambia kwamba nina ukaribu na kizani, kila siku nawaambiaka chanzo cha kuwa ukaribu na watu wa timu Striker, kwa sababu ni watu ambao kipindi mimi nimefika hapa ndo watu wa kwanza ambao walinikaribia na nikawakaribia pia.
Waliokaribia watu wa kwanza.
Ndio.
Tunaelewa kwanza alikuwa ni Kizoboy mama yangu.
Wote wanachangia. Unajua mtu akifika leo, mwingine akifika kesho, bado ni siku hazijapishana kitu.
Lakini Kizoboy ndiye alikaribisha wa kwanza.
Walinikaribisha, ndio.
Kizoboy.
Ndio.
Obio.
Ndio.
Mwambie asante.
Asante, kila siku nasemaka.
Kizoboy.
Ndio.
Da, mambo hayo. Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Leo ni mastori kibao na Tina Brenda. Okay? Mama na Tina, kuna exclusive fulani tuliwahi kupiga mimi na wewe. Ukasema kuwa na kudai kuwa watu wa hapa kwetu hawana ushirikiano na watu wanaotoka DRC huko. Vipi? Kwa sasa tumemwona anaitwa Kajala Kempo. I mean Queen Solange. Queen Solange amefika hapa na ni ndugu yako maana anataka naye Kongo, au sio?
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi hatujaona ushirikiano wowote wewe pamoja na yeye.
Ndio, mimi nasikia hizo story kwamba Solange yuko hapa ambaye mnamuita Kajala wa Kempo. Kwanza nilianza kusikia hizo story wakati mimi nimetoka, nilikuwa nimesafiri. Watu wakawa wananiuliza tunasikia nani Solange yuko huko, nikamwambia ndio, nikawa naambia watu ndio mimi nasikia hizo habari lakini sijawahi kukutana naye.
Hujawahi kukutana naye?
Siwezi nikahakikisha sijawahi kukutana naye hapa Kempo.
Hujawahi. Hapa Kempo.
Yeah.
Sabasaba ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo? Ule ambaye alikuwa anacheza kule mbele alikuwa ni nani yule? Kama ulimuona vizuri.
Alikuwa Solange.
So unasemaje hujawahi kukutana naye?
Kwani unaweza ukaona mtu yule, kwani tumekutanana?
Simekutana lakini
Nimemuona yule lakini hatujakutanana.
hamjakutana.
Ndio.
Okay? Lakini lakini hapo awali, I mean DRC, kulikuwa na ushirikiano gani wewe naye?
Kila mtu anafanya kazi yake kibinafsi.
Kivyake kabisa. Binafsi. Labda mliwahi kushirikishana kwenye ngoma yoyote ile.
Hamna.
Lakini tutarajie. Kwa nini?
Hamna, hatukufanya Kongo, sidhani kama huku tunaweza tukafanya.
Lakini kwa stories za zamani hapo tunasikia kuwa Queen Solange pamoja na Tina Brenda walikuwa ni ndugu. So unaponiambia eti haitatokeaga kama tuelewelewi hivi.
Haitotokea. Inaweza, lakini mimi kwangu sijakuwa na huo mpango wa kufanya naye kazi.
Haitatokea. Lakini haitatokea. Unahisi ni kwa nini?
Hamna shida yoyote.
Na yani hatuna shida, hatuna probleme yote ile yenye inaweza tuma sisi tutumike kazi.
Lakini haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea.
Lakini kwangu mimi sijaona huo mpangilio.
Kabisa.
Ndio.
Lakini unasema kuwa haitatokea.
Nasema hivi unielewe Kiswahili vizuri. Huenda Kiswahili chenu uwaga kinani nani nani sana.
Okay? Ukoroga.
Yaani mimi nasema hivi. Tulikuwa Kongo, mimi sikuwahi kufanya naye kazi. Na niko hapa.
Wala kushirikiana kwa lolote.
Yani kunaweza mnaweza mkawa mko fasi moja, mnakaa fasi moja, lakini hamna ushirikiano wa kufanya kazi.
Okay?
Unajua hivyo? Kila mtu anatoka zake, anaenda kwenye mishe zake, anamaliza, anarudia, mnalala. Mnalala kitanda hichi, lakini hamna ushirikiano.
Kimoja. Kwa hiyo wewe na Queen Solange mlikuwa mnakaa sehemu moja.
Sio kukaa sehemu moja, tulikuwa tunakaa kijiji, yani tulikuwa tunakaa mji mmoja, Kongo Baraka.
Mji mmoja. Kongo Baraka.
Unasikia?
Yeah.
Ila hatuna ule ushirikiano, hatujawahi kufanya ushirikiano wa kusema kwamba tufanye kazi kwa pamoja. Hapana, kila mtu anafanya kazi yake kadiri na uwezo wake.
Okay? Tofauti na kazi. Hivi Queen Solange ni nani kwako?
Queen Solange. Queen Solange ni mwanadada, hatuna undugu. Ila sisi wote ni watu wa sehemu moja tu, ndio huo undugu ambao upo.
Yeah. Nyote ni watu wa sehemu moja. Kwa lolote inaweza ikatokea.
Lolote kama lipi
Kama ushirikiano fulani hivi.
ikitokea sawa.
Hivi ikitokea mashabiki wanadai au wanaomba mpige ngoma na Queen Solange, kwako unaweza ukachukuliaje? Kama kumsupport kwenye kazi zake vile.
Si unajua kazi ni kusapotiana. Niongelee kwanza hiyo pointi. Kazi watu tunasapotiana. Kama ikihitajika tufanye kazi, mashabiki wamelalama kwamba tufanye kazi, na nikiona kwamba mimi nimependezwa na hilo jambo limeniingia, naweza nikafanya hiyo kazi, lakini kama lijaniingia siwezi nikafanya.
Lakini kama kwenye majibu yako kama kuna maana ni fulani hivi, kama sitaki kama nataka vile. Kwa nini hivyo?
Si kila, unaona kipindi mtu anafanya kazi, kila mtu anakuwa na prefere vyake. Kila mtu ana sasa hivi sie waimbaji. Pardon, juu naingia Mswahili ya Kongo.
Twende tu hivyo hivyo.
Sio kila mtu anakuwa na vyake na kila mtu anakuwa na msanii wake mwenye na lenga nani muzikali yake.
Yeah.
Kila mtu anakuwa anapanga mie hivi gisi niko msanii. Si unaona hata mkuimba. Kila mtu anakuwa na wake mwenye naiga.
Okay.
Mi utasikia mtu fulani anakuwa naiga kuimba kwa msanii fulani. Asa na kila mtu kwa kipindi kwa nafanya vyake vya muziki anakuwa anapanga mimi ndoto zangu zikitimia napanga niimbe na msanii fulani.
Okay.
Na ikitokea kwamba kuna msanii ambaye anafanya vizuri, naweza nikafanya naye kazi kwa kupata, yani kwa kutaka nipate faida na kwa kutaka aniwezeshe kazi yangu ya muziki. Huenda mimi niko chini, yeye anaweza kaniinua. Na huenda yule naye anaweza kataka afanye na mimi kazi, huenda aprofite kwangu, huenda mimi niko na jina kumzidi, atapenda afanye na mimi kazi, tusimamishe kazi yake. Sasa kisi na mimi naweza penda nifanye kazi na msanii fulani, msanii fulani kwa sasa anafanya vizuri hivi, tukifanya kazi naye huenda kazi inaweza enda vizuri. Hiyo ndio malengo kila mtu anakuwa anapanga mkazi yake. Yani sio kufanya fanya kazi tu msanii msanii unaogota huko mnafanya kazi, hapana.
Kwa hiyo Solange anaogotwa huko.
Sio siyasema hivyo na kupatia mfano kila mtu na malengo yake mkazi yake ya mziki.
Lakini ni kama support kutoa kwa Kajala wa Kempo yule.
Yeye na jina yake pia na mimi na jina langu ndugu yangu. Sasa ukiwa unaniingizia ingizia masuala ya kama vile unataka tuongee mabaya kupitia yeye, siwezi penda hivyo.
Sio mabaya, lakini lisemalo lipo kama lipo linakuja, au sio?
Hakuna lenye lipo pale.
Hakuna iliyopo. Vipi tutarajia kuwaona lini mkiwa pamoja?
Ikifika muda tukionana tutaonana tu.
Mkionana. Kwa sababu hivi kila mtu yuko busy na mambo yake.
Kila mtu mimi niko busy na vyangu, sijui kama yeye naye yuko busy na vyake, sijui.
Lakini mshawahi kuwasiliana
Hatujawahi kuwasiliana tangu afike na mimi hatujawahi.
hata kwenye simu? Kwa nini?
Sijui. Kwani kuna mtu ambaye nishawahi kumuulizia, huenda anaweza kaona namba yake wakasema kwamba hana simu.
Hana simu yani. Kajala hana simu. Da. Onyade huo.
Au sio bana? Da. Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Tina Brenda, Mrs. Number One, sorry, Mrs. Number One, au sio? Naona ngoma inafanya vizuri kitaani.
Taratibu taratibu tu.
Taratibu kabisa. Okay? Majuzi kati hapa brother Alexander Arthur alifanikiwa kupiga story na Team Striker, I mean Xavier pamoja na Shobi Yopa. Shobi Yopa kadai kuwa Tina Brenda apige goti kwake amwombe msamaha kwa mambo aliyomfanyia. So tungependa kujua ni mambo gani ambayo alimfanyia Shobi Yopa mpaka akadai umuombe msamaha.
Sasa ndo na mimi nashindwa kujua hapo kwamba nipige magoti nimuombe msamaha kwa kosa lipi?
Kwa sababu kwenye ile exclusive alisema kuwa Tina Brenda ni msenge sana yule mdada. Yule mdada nilikuwa nampenda sana lakini kwa sasa hivi sina mnaye tena. Apite hivi nipite hivi. So unafikiri kauli zile zitokana na nini?
Hata mimi mwenyewe sielewi.
Uelewi. Kwa sababu akadai kuwa Sabasaba ilikuwa ni show ilifanywa gharama kubwa sana, lakini akamtupia bimdada Tina kuwa ndo aliharibu ile show. Vipi, unazungumziaje kuhusiana na hilo swala?
Mimi kuhusu kwanza hayo mambo ya Sabasaba siwezi penda tena tuyaongelee kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshapita na viliongelewa sana, na kuna baadhi ya vitu vilionyesha uhakika kama ni mambo ya uongo au ya ukweli.
Yeah.
Sasa kusema kwamba tuingie tena kwenye pointi ya vitu vya Sabasaba, sijui wakina Shobi wameongea nini. Si unajua kila mtu anataka aongee ajitakase. Sasa mimi siwezi tena nikaingia kwenye mambo ya wakina Shobi wameongea nini. Kila mtu ana issue zake na na mpango wake na na project zake ambazo anapangilia kufanya. Sasa kuna mtu anaweza akaingia kwenye media anaulizwa, anakosa maneno ya kuongea, alafu anakuwa anaenda anaongeaongea vitu ambavyo havina msingi. Sasa vinginevyo ni kuangalia na macho na unadharau tu.
Ya msingi.
Yeah.
Kwa sababu alisemea kwa hapa ambapo uliposti ngoma ya number 1 yako wewe pamoja na Mr Perfect Boy, I mean P Boy Striker. So akadai kuwa wale wa jamaa kuna kitu tu pale, ndio maana akasema inabidi uende ukunje goti umuombe samahani ili muweze kuendelea na ushirikiano kama kawaida.
Mimi nimeposti ngoma yangu na P-Boy.
Yeah.
So ningekosa kuiposti wakati ni kazi yangu nimefanya, nimefikia muda ni posti, ningekosa kuposti kwa sababu timu Striker imefanyeje?
Okay. Okay.
Ni kazi yangu nimetumika na nikaiposti kama kawaida tu.
Ni kazi yako. Umeamua kuiposti sasa.
Nimeiposti.
Kabisa ni wakosema aseme.
Na watasema nini?
Yeah.
Tunaongea kwa kufanya kazi.
Okay, kwa vitendo.
Kazi yangu nimefanya na nimeposti. Na hapa hivi nipo kwenye maandalizi ya video. Ndo basi sijui kama naweza nikawa na kitu kingine cha kuongea ongea hapo nini, sina.
Kikubwa ambacho Mr. Shobi Yopa alikuwa anadai kuwa mazoea na P Boy Striker waache, I mean kufanya fanya makazi yale, na kati kuna mambo baadhi before mliwahi kupishana au kupishana kauli, ndo akasema kuwa mazoea naye uache. So kwa swala kama hilo pia unaweza kuzungumziaje?
Niache mazoea P-Boy Striker.
Na Peoples. Ila ukitaka ushirikiano kunja goti kwa Mr. Shobi Yopa uendelee na ushirikiano nao.
Ndo hivyo. Mimi sina jibu hapo la kuongea.
Kwa inakuaje?
Nimesikia tu amesema, lakini mimi sina cha kujibu.
Goti utakunja lini?
Sina huo muda, nitakuja goti kwa nini?
Hauna muda wa kumuomba jamaa msamaha ule?
Kwa lipi sasa?
Ah, umekosea.
Kwani yani nimewakosea nini kwanza? Hamna shida, sijui nini bwana, tuongee zingine nini, sijui kwamba wakina Shobi wameongea hivyo, mimi sijui hayo mambo.
Uelewi. Ushapost.
Nimesha posti kazi yangu, kwani kuna kizuizi?
Na ushirikiano umerudi kama kawaida.
Kama kawaida.
Okay? Labda unahisi ni kitu gani ambacho mlikosana na Team Striker au Wadunge Worldwide mpaka Shobi Yopa afikie kuongea maneno kama na yale?
Sisi hatuna makosa ndugu yangu. Sisi hatuna tatizo na hiyo nani ya timu Striker, hamna shida. Yeye Shobi Yopa wenda na vya kwake yeye mwenyewe anavifahamu, ila mimi sivifahamu.
Kama anakutaka
Sijui.
au sio? Lakini dalili unaziona.
Si hamna hivyo bwana, achana na hayo maswali.
Havipo, hayo mambo hayapo kabisa.
Hamna.
Sasa unahisi kwa nini naongeongea yale mambo?
Muulize.
Okay?
Wewe nenda kamuulize Shobi hivi.
Wewe unaongeongea Tina, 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 Tina kuombe msamaha. Kwani kuna nini ambacho kitamfanya Tina kuombe msamaha? Tina kakufanyizia nini? Atakujibu. Kwa sababu mi Tina sina jibu la kumjibu hapo Yopa.
Kabisa.
Mi nimuombe msamaha kwa lipi sasa?
Eti uliwakosea sana.
Nimewakosea nini? Mi sijui.
Umewaharibia.
Sijawaharibia kitu mimi.
Uliwaharibiaga au si?
Ah, uliza ingine bwana.
Au si?
Ah, hamna kingine.
Okay, na Shobi Yopa pia alisisitiza na kuzungumza kuwa ikitokea ukiendelea mazoea na Wadunge Worldwide au Team Striker na hawajamwomba msamaha ataacha mkataba na Team Striker.
Unapiga sana. Aache.
Aache. Aache. Umesisitiza aache.
Aache binamuona.
Binamuona awe msanii mkubwa ule anategemewa pale
Na mimi kiupande wangu na mimi najijua kila mtu kivyake, msanii kwake ukubwa wake na mimi nina ukubwa wangu kiupande wangu.
kabisa. Kwa ushirikiano mlionao kwa sasa hivi inabidi umuombe msamaha ili mambo yaweze kuwa fresh, au sio?
Sasa nitamuomba msamaha. Hiyo kumuomba msamaha ndo mimi sijui kama nitamuomba msamaha gani. Sasa mimi nasema hivi, sisi hatuna tatizo. Yale matatizo ambayo watu walikuwa nayafahamu yameshaisha. Kwa sasa hivi sisi tupo vizuri na tunaendelea kama kawaida tangu kama tulivyokuwa zamani.
Okay. Okay, naona hayo mambo, au sio?
Ndo hivyo kabisa.
Mambo hayo akombe msamaha lakini. Wewe ndo amekukosea sasa. Yeye ndo amekukosea.
Tumeshayamaliza, hamna, alikuwa anaongea tu. Unajua watu wengine wanaongea ongea tu.
Aliongea. Ameongea ongea.
Ameongea ongea.
Acha zako wewe. Muombe msamaha jamaa yule.
Nimuombe, nimemuomba msamaha nisamehe.
Haya, amekuomba msamaha Mr. Shobi Yopa, au si?
Ndo hivyo.
Mambo hayo. Okay. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, tunazidi kupiga mwingi na bimdada Tina Brenda. Okay? Labda tuzamie kwenye upande wa sanaa. Vipi, unaonaje sanaa hapa kwetu?
Sana sana mi naona sana kama inaenda yani sana iko nakuwa kama inalala kidogo. Naomba sana ichangamke.
Changamke. Unahisi ni vitu gani ambavyo vinaweza kaja mpaka sanaa ikachangamka?
Na upande sana naweza nikazungumzia upande wa kike, wa kike sana wamelala.
Wa kike. Kwa unamaanisha wasanii wa kike sasa hivi hawajitumi tena, wafocus kama zamani?
Hawajitumi, wafoka. Sasa nashindwa kuelewa kwamba kuna watu ambao walikuwa na wabeba au walikuwa wao wenyewe ndio walikuwa wanajibeba. Sasa hicho kitu nashindwa kupata majibu kwa sababu wasanii wa kike hawafanyi kazi inavyotakiwa, na wakati yani nasema yani mji uko wazi sana upande wa wasanii wa kike. Sasa wasanii ambao walikuwa nasemekana kwamba wasanii wanafanya kazi wa kike siwasikii na sioni kazi ambazo wanafanya.
Au sio? Au sio?
Sasa naweza nikasema waamke, wajipe moyo, wapige konde, wafanye kazi.
Wapige kondo, wafanye kazi. Au sio? Wazidi kufocus.
Yeah.
Okay? Labda kuna lolote ambalo ungependa kushare na mashabiki zako pamoja na mashabiki wa Alexander TV Online.
Mi naweza nikasema kwamba mashabiki najua wananipenda sana. Kwa sasa hivi nawaandalia vitu vizuri hapa, naandaa ngoma ya mimi na P-Boy.
Okay.
Hivi wiki hii tunaingia kwenye location ya kushoot video, na sijui kama kunaweza ukapita wiki nzima tujaachia video.
Question. Yeah.
Nadhani tutakuwa tumeshaachia. Na baada ya hapo najua kazi zipo nyingi, ila napangilia, naangalia ambayo inaweza ikafuatia baada ya hii, naweza nikaweka kazi nyingine ambayo inaweza ikahitajika, ambayo nitaona inaweza ikaenda na huo wakati, inaweza ikaendana na huo muda ambao unastahili hiyo kazi itoke.
Okay.
Kazi zipo, wakae. Tina Brenda anaendelea kupambana kwa upande wa kike, kufanya kazi vizuri ili mashabiki wafurahie na waendelee kunisaidia, kunisapoti kwenye channel yangu na kufuatilia kazi zangu sana.
Au sio?
Ndio.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, tuliupiga mwingi na bimdada Tina Brenda. Behind the camera niko na mwanangu Picha, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.